Naongea na wewe. Tony, iko nini? Eh? Afu nakuuliza hii si chupi hii tena imeloa kabisa. Kwa hiyo wewe umetoka hapa unasema unaenda kazini kumbe unakutana na mara yako, si ndio?
Haiko hivyo unavyofikiria baby.
Iko vipi? Umejifanya kuongea simu sijui upo wapi Kimara sijui kitu gani, kumbe unatoka hapa unaenda kukutana na mara zako, ndo shukrani yako hiyo.
Hebu punguza sauti.
Ndipo sauti ili iweje? Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Eh? Sinakuuliza. Tony, sijakutegemea. Yaani sijakutegemea. Kwa sababu unatoka unaenda kazini, unaacha mimi hapa, unaacha mimi hapa nyumbani. Unaona mimi mjinga, si ndio? Kitendo kile mmeshakifanya, umeleta kama hapa ushahidi, si ndio?
Hapana.
Tony, yaani wewe ufadhiliki. Ufadhiliki tu, yaani mara mia ni mfadhili mbuzi nitakunywa supu kuliko wewe. Yaani sijakutegemea kama utanisaliti. Ha! Tony, upate nini wewe? Sikupi nini? Uliziki? Au uliziki na kuuliza?
Lakini baby, hii ni kama ajali.
Ajali. Ajali eh? Kwa hiyo wewe unavotoka unaenda kazini, mimi unaniacha hapo na mimi mzumbukukwe au mjinga fulani tu kwamba yani hata kama nikifanya haina shida. Eh? Huna la kujibu, maana hicho tukifanya ni cha kweli. Chupi na nani sasa unijibu? Huna ndama kujibu eh? Tony, kama ungekuwa umenichoka, ungeweza kusema nipe talaka yangu niondoke zangu kwetu. Si kwetu sijaua. Tony, kwetu sijaua. Yaani hii ni fedhea Tony. Sijakutegemea. Yaani sijakutegemea kabisa. Unaleta mimi chupi. Chupi Tony.
Baby, sielewi chochote
Sasa kaa mwenyewe kwa shika mizigo yako.
baby.
Sasa usinifuate.
Baby. Listen baby. Hebu naelewa unavyojisikia na ninajua unavyojisikia. Naomba tuzungumze ili uweze kuelewa ukweli halisi. Wewe unaelewa ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Unatambua wewe ndio mwanamke ambaye unanifanya mimi nafurahi. Leo nimekuwa mwanaume mbaya kwako, nimeweza kukufanya uweze kulia kwa sababu yangu. Nahitaji tuzungumze na unielewe kile ulichokiona hakina ukweli ndani yake. Na mimi sijui ile nguo ni nani kaniwekea. Nilienda kufanya kazi kama nilivyokuaga mke wangu. Salome unanipa kila kitu. Najihisi ni mwanaume mwenye bahati kwenye hii dunia. Kila ninachohitaji unaweza kunipatia na kwa wakati sahihi.
Mimi mke wangu. Mimi nilienda kufanya kazi kama nilivyokuaga. Na sijapitia sehemu yoyote ile. Tafadhali naomba nielewe. Babe, I'm sorry. Sina amani. Sina furaha. Nahisi nimepungukiwa kitu. Sihitaji. Sawa, mimi na wewe tuendelee kuishi hivi. Ile ni kama surprise tu. I'm sorry, mke wangu. Salome. Salome. Sijui atakuwa kaenda wapi. Mke wangu. Salome. Huyu atakuwa kaenda wapi sasa?
Mimi nimeamua kuondoka, nikuache uendelee na malaya zako, usinitafute tena msaliti mkubwa.
Salome. Salome, Salome, Salome. Ah, sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Unajua Salome, kiukweli simu yako mimi inanichanganya. Na kila nikijaribu kukufikiria na kutafakari kwamba mbona hauko hivyo? Kitu gani kinakuchanganya mama?
Yaani nina matatizo makubwa. Ni nahitaji tu ile faraja kwa sababu ninapokuwa nakuona kama kule ni jehanamu.
Pole sana. Inaonekana story yake ni ndefu sana kidogo. Mimi naona ni bora tutafute sehemu nzuri tukapumzika mimi na wewe kwanza, tujadili na kutafakari mambo yako. Au unaona gani?
John, nakuja kwako najua nataka faraja, unaweza kuniambia twende sehemu nzuri. Na wewe tuende sehemu nzuri. Hapana John, asante kwa
Kitu gani? Ah, kweli mume wangu akupenda.
John,
Yaani hata hiki pia nashindwa kutumbua kweli.
niache.
Ah, Salome, usifanye hivyo bwana.
Salome, naelewa kila kitu kimetokea kwa sababu yangu. Salome, kikweli nimeshindwa kuwa mwanaume mzuri kwako. Nimeshindwa kuiendeleza furaha yako. Nimeshindwa kufanya uendelee kujivunia mimi. Najaribu kukwambia kile kile ambacho nilikwambia mwanzo. Salome, mimi sijakusaliti na siwezi kukusaliti kwa sababu wewe ni wa kwangu mimi. Kila unachonipa mimi kinanitosheleza na ninakiheshimu. Hivyo siwezi kufanya hicho ambacho wewe kwa macho unakiona nimefanya, lakini ipo siku utakuja kujua ukweli wote. Tafadhali naomba nipatie hicho kisu please.
Nikuulize swali.
Sawa, utaniuliza yote, lakini tafadhali
Nikuulize swali.
Salome, nitakwambia.
Hivi kuna kitu gani mimi sijakufanyia? Kuna kitu gani mimi sijakufanyia? Tony, niridhike ni kumkataa mwanaume ambaye anayetaka kushinda wewe. Lakini leo hii unanilipa usaliti huu. Kwa nini? Nimekukosea nini Tony? Nimekukosea nini nakuuliza?
Salome, naelewa mama unavyofeel, lakini naelewa baby, Lazima utafikiria hivyo. Lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Haki ya Mungu, hakuna chochote kinachoendelea.
Tony ni muongo, muongo mkubwa.
Salome, hebu elewa, wewe ndo mtu pekee ambaye utakayefanya furaha yangu iweze kuendelea. Salome, nakupenda.
Muongo unakopea. Kama ungekuwa unanipenda usingenisaliti. Tena rafiki yangu.
Hakuna chochote ambacho nimekifanya. Naomba nielewe. Tafadhali. Nakuomba nielewe Salome. Naomba nipatie hicho kisu. Nitakwambia kila kitu. Nitakwambia ukweli wote. Naomba nipatie hicho kisu. Tafadhali. Nakiomba hicho kisu. Tafadhali. Babe. I'm sorry, babe. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Ndo nini sasa?
Hata msimu.
Fanye.
Rekodi.
Ili iweje?
Subiri kwanza. Sasa hata ucheki. Cheka basi kama nakulazimisha.
Hamna basi nacheka. Inatosha.
Kama nimekulazimisha. Kuna mkopa naye mpaka unataka mtu
Hamna tu marafiki zangu wataniambia leo nimekamatika basi.
Lolote. Shapost.
Kiangalia kidomo chake kwa kijeuri.
Post. Alafu baby, kuna kitu nataka nikwambie. Yaani cha muhimu hata hiyo movie. Baby, unajua nikiangalia marafiki zangu wana nyumba nzuri, magari na familia zao. Lakini sisi tukijiangalia hatuna gari, nyumba ndio tuna, lakini sio nzuri zaidi ya marafiki zetu. Kingine kikubwa zaidi, familia pia hatuna. Unalifikiriaje hili?
Salome, unajua mimi nikwambie kwanza. Unajua kwa mara ya kwanza mimi ninakutongoza, nimegundua una kitu kimoja ambacho ni wanawake wachache sana wanacho. Wewe ni mwanamke tofauti, ni mwanamke ambaye una akili. Umenikuta mimi niko kwenye chumba kimoja tu, na hata godoro sina, na hata godoro sina. Lakini haya yote unayoona ni akili yako, ni maarifa yako. Kwa hiyo hata magari, vitu vya thamani vingine vitakuja, na ninakuhakikishia mimi mwenyewe nitakupeleka showroom, utachagua gari nzuri. Kuwa na subira tu mama.
Baby, sawa ndio. Basi katika hayo mfanye basi mojawapo iwe very
Nakuelewa.
Karibu.
Kwa mapenzi na kusifia we, mwenzako siwezi kuwa mbali nawe, ukiniacha nitajifia we.
Oh, lazizi moyoni mwako nimetulia we. Sema unapenda burudani gani, niko tayari kukupatia.
Mwenzako baby nalipenda soka na wasotupenda tukome, kwako napata radha burudani, napewa nafasi ya Pacome.
Basi baby usijali, simutia vocha, tupo sista